Kukamilishwa. Kuna jina hautaitwa mpaka upitishwe.
Yes.
Kuna vitu hautaviona mpaka upitishwe, mpaka unalia mwenyewe, unalia, unatoa machozi. Yangu nisamehe. Unajua kwamba mimi nasafiri kwenda mbinguni, sisi tunabadilika, lakini iko damu ya Yesu tunatengeneza safari, inafanyaje? Inaendelea. Unaweza kumhukumu mtu kumbe unakosea. Nataka tuende kwenye kitabu cha John. Tujifunze hiki kitabu cha John chapter 3 kuanzia verse 1. Nataka tujifunze kwa habari ya ubatizo. Kwa habari ya ubatizo. Ubatizo una mapana yake na una marefu yake. Tazungumza vichache tu kati ya ubatizo, kwa sababu hata majaribu unayopitia. Ubatizo. Huo ni ubatizo, kuna vitu unakamilishwa.
Yes.
Kuna jina hautaitwa mpaka upitishwe.
Yes.
Kuna vitu hautaviona mpaka upitishwe, ubatizwe.
Yes.
Mpaka unalia mwenyewe, unalia, unatoa machozi, unabatizwa. Na ni la kwako hilo. Hicho ni kikombe chako, unakinywea. Huo ni ubatizo wa machozi. Mtu unalia peke yako, unapitia magumu, unapitia machungu mpaka ndugu zako wanasema wewe vipi? Na jamaa mmoja mke wake anamwambia mkufuru Mungu ufe. Huo nao ni ubatizo, kufuru Mungu. Yako mambo watu tunayapitia kwenye maisha, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye ajira, vyovyote vile.
Yes.
Mengine ni ubatizo. Wewe tulia kama uone. Mpaka watu wajiuliza, hivi unakuja au unaenda? Yaani watu hawaelewi. Yaani ukitembea hawakujui unakuja au tukufuate. Jaribu haya. Hiyo ni staili ya ubatizo. Yaani mpaka ukitembea wewe mwenyewe unasema, hivi nimekuwa kilema? Bado hujielewi nimekuwa kilema.
Yes.
Kuna mwanamuziki mmoja wa dunia akaimba, akasema kila kilema akija kapewa na mwendo. Kila kilema kapewa mwendo wake. Kila watu wake. Mimi nikasema hivi, kuna kijana mmoja mwanamuziki. Sio mambo na wafahamu watu, kuna vitu ambavyo wengine wanapitia kabisa majaribu magumu. Tatizo lao tu kwa sababu wao bado wako kwenye dunia. Kuna kijana mmoja anaimba nyimbo ya dunia. Anaimba anasema siku nikifa nizikwe na picha. Yule kijana nikasema huyu kijana akiokoka huyu jamaa anasema siku nikifa nizike na picha yake, anaimba analia. Unajua, sikiliza, mimi ile hivyo havinitishi. Mimi kitendo cha kutoa machozi. Halafu anaimba nyimbo ya dunia analia machozi. Nikasema huyu jamaa angeokoka, yuko malango matakatifu, ana worship hapa. Anamwambia bila wewe Bwana mimi siwezi. Sijajua hapa itakuwaje. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Na kuna kijana mwingine naye, wako wengi lakini na mimi nawafahamu wachache. Na kuna mwingine naye anaimbaga yeye, sijajua anaimbaga, ila majina ndio wengi siwajui. Anaimbaga fulani ya dunia. Anavaga kielele kama kinaning'inia. Jina simjui. Anavaga kielele kama kinaning'inia, alafu nywele anabana kama mtu wangu. Yule kijana yani nyimbo zake anazoziimbaga mimi, lakini nasema huyu jamaa akihamia huku kwetu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Na mwingine nampenda naye aliimba wimbo mmoja na bata na gari. Anawaangalia walivyovaa. Na wewe ndio
Mbinguni.
jamaa amesimama pale. Tena ukitokea na kuchekea, wewe rais kwa mwendo huu, wewe ndio anakushusha, anashusha.
Mbinguni. Ndio.
Ndio. Yes.
Ah, sijamtaja mimi jina. Haleluya.
Yes.
Ndugu zangu, tunao safari. Na safari yetu ni ndefu ya kwenda mbinguni. Lakini kuna mambo. Hebu sema mambo.
Mambo.
Sema mambo.
Mambo.
Lazima tuyakamilishe. Tuyakamilishe. Ubatizo. Somo langu nasema ubatizo. Somo letu leo tunajifunza ubatizo. Kwa muda ule ambao Bwana atakao nipatie, tutakapoishia ndio hapo. Tutaka tujifunze kwa habari ya ubatizo. Kuna mahali tumetoka. Mimi nilikuwa ni Mwanglikana. Sijajua wewe ya wapi. Lakini mimi nilikuwa ni Mwanglikana. Na mzee wangu mimi alikuwa ni katekista wa kanisa. Juzi tu hapo ndo amestaafu miaka kadhaa. Na yule mzee sisi kwetu jijini kwetu miaka ya nyuma kidogo alikuwa ndio yeye ana power ya kuombea watu.
Yeye anasema mimi nilikuwa anajua lugha, yani hizi lugha zetu za hapa Tanzania, sio Kiingereza na nini, hizi lugha. Anaongea Kimasai, anaongea Kisukuma, anaongea kinini. Sasa anaongea lugha nyingi. Yeye kipindi anaokoka alikuwa ametoka Umasaini. Anakuambia huwezi kuniambia kitu mimi. Alikuwa ni Mmasai Korea. Akakutana na Injili Yesu akaokoka. Baada ya kuokoka akasema, wewe Mungu kama upo, nifundishe kusoma Biblia. Yeye hajawahi kuingia darasani. Akanunua Biblia. Mpaka leo hii vile mzee anasoma Biblia na anaandika. Alafu mama alisoma darasa 4. Hata siku moja mama yangu sio kumwona kashika peni anaandika. Haleluya. Kwa hiyo alipookoka akasema Mungu nifundishe soma na Bwana. Na kweli anasoma na Bwana. Naye na neema yake anaizungumza hivi. Kwa hiyo msingi huo umetoka wapi? Lakini napozungumza ubatizo ni ubatizo wa maji mengi. Sizungumzie ubatizo mwingine. Ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi. Jambo la kwanza. Pointi yangu ya kwanza kwenye somo la ubatizo.